Mwaka 2023 ilipotokea vita ya ghafla. Vita yenyewe ilisababishwa na kukua kwa sayansi na teknolojia. Binadamu wengi waliuawa, binadamu wengi sana walikufa. Baadhi ya binadamu nao walikamatwa na kubadilishwa akili zao. Mimi na kikundi changu kidogo tukatumia kila juhudi, tukatengeneza mashine ya kurudisha muda nyuma ili tuangalie namna ya kulisolve ile tatizo, lakini haikuwa rahisi. Tulipambana tunavyoweza sisi, ila Mungu alisaidia, wale watu tulifanikiwa kuwadhibiti, ila tulikuwa na maumivu makali sana. Na vipi, kazi yetu imefikia asilimia ngapi?
Kazi yetu ni kufika sasa imefikia asilimia 66, japo inazidi kupanda ni 66.6.
Inabidi jitahidi Queen, kwa sababu nilikotoka hali imechafuka sana, na tukiwa tunakaa sana hapa tutakuwa tunasubiri kifo chetu.
Sawa.
Sawa, kuwa makini. Oh, vizuri. Kumbe tunaweza tukafanya majaribio ya kwanza kwa sasa.
Hapana boss, sio wakati mzuri, tunaweza kusababisha hatari.
Hafu wewe Queen, naomba zima mtambo. Lakini nimepata wazo. Kwanza ndugu zako ndio wanaosababishia matatizo. Tunamtanguliza huyu.
Kaka, hivi unajua mtusaidia sana mpaka hapa tulipofika. Kwanza huko ni kuhatarisha maisha yake.
Oho, okay. Basi washa mtambo.
Hapo sawa.
Queen, hii kazi yetu imebaki siku ngapi ili imalizie?
Bado kama siku 4.
Siku 4. Okay. Basi vizuri. Queen, kuna nini huko?
Kaka, kuna uvamizi umetokea huko nje.
Washa mashine. Fanya chapu. Makia wakitukuta hapa watatua. Bora tukafie mbele. Tusafiri chapu. Washa mashine Queen. Vipi?
Ndugu zangu, nyie ndio kizazi bora kwa wakati huu. Binadamu wamekuwa waoga kama panya, muda wote wanajificha chini ya ardhi na haitakiwi waione nuru. Ila kuna uasi umejitokeza, kuna watu wamevunja sheria. Nendeni mkawaangamize hao.
Queen.
Halo kaka.
Wapi?
Hapo ulipo na mimi nilipo sio mbali. Tunakutana sasa hivi.
Sawa. Sawa. Queen. Chap chap. Okay.
Kwa makosa mliofanya, nimepewa mamlaka ya kuwarudisha nyumbani, aidha mkiwa hai au mmekufa. Sasa chaguo ni lenu.
Twende. Twende.
Kamsa, unaendeleaje?
Umewezaje kufanya hivi Queen?
Kamsa wewe, acha hii ni story ndefu.
Basi twende, maana hii sio sehemu salama. Toka umechafuka, hakikisha unaimalizia haraka, maana tukikaa sana hapa tutakuwa tunasubiri nini?
Kipo.
Kifo chetu. Okay?
Haka ndo kanadakia sijui wapi, nikishaongea ndo kinadakia kenyewe baada ya kumaliza yale maneno ya kwanza. Angalia. Hiyo ta
Yaani ina maana hapa kama unavuta kitu Alafu nakigusa kinafunguka, alafu unaweza
ta ta.
Alafu kuwa na confidence, yani kuwa na yani una ujasiri, unakuwa kufanya kitu kama unakifanya umefanya mara nyingi sana.
ukageuka ukakishusha, sawa, kakigusa, alafu kaandika ta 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 ta, kakigusa, alafu
Sawa?
Ufanyaje haraka baba, usichelewe.
sichelewe.
Hey.
Mimi
Na ugwadu. Na ugwadu. Natamani action.
sitaki.
Wewe mpumbavu eti.
Sitaki. Action nini? Jamaa, tunakaa kule juu. Director.
Maana yake sio maana yake watoka kama anakimbia hivi. Wakifika hapa inakuwa kama vile wanakoroma, yani wameshuka